Maana unaweza ukuta tajiri kanyang'anywa mkewe na dereva wa bodaboda. Sasa nani ana hela? Nani anazo, bodaboda au tajiri? Sio kila kitu kinauzwa duniani. Kuna vitu havifanyi nini? Hiari haiuzwi. Tutafute wagombea wanaokubalika. Hawa ni viongozi wa watu, lazima waongoze watu ambao wanawakubali. Mtu mwingine anasema hivi, wako wangapi? Mimi nikiweka bilioni 3. Nani amekwambia hiari? Wao wanafikiri kila kitu kinauzwa. Hakuna, sio kweli. Mbona mapenzi hayauzwi? Hayauzwi, na nyinyi mnayajua zaidi, na hayauzwi. Ndio maana unaweza ukuta tajiri kanyang'anywa mkewe na dereva wa bodaboda. Sasa nani ana hela? Nani anazo, bodaboda au tajiri? Sio kila kitu kinauzwa duniani. Kuna vitu havifanyi nini? Hiari haiuzwi. Na jamii inataka kupata viongozi ambao wanawapata kwa hiari. Ndio maana tunawaambia, lakini na nyie mwingine anagawa hela nyingi, tuna huyu naye amezitoa wapi? Maana kuna msemo Japan, wanasema ukila rushwa Japan unajinyonga ukigundulika. Ukila rushwa China unapigwa risasi hadharani. Lakini Afrika ukiiba unarudi unaenda kwa wale unaowaibia wakuchague waongozi. Hapo ndipo tulipo. Maana mtu anagawa manoti hivi anakuambia atoa wapi ili achaguliwe. Lakini tumekubaliana tutachagua wagombea watatu watatu kila nafasi. Na sifa moja ambayo haikuandikwa popote ni kukubalika katika jamii yako. Kama unagombea UWT, tuwe na uhakika kwamba UWT kweli wanakutaka. Sio kwamba wewe unatembea tu na mitungi ya gesi, unatembea na vitenge. Kama unataka kuwapa vitenge, si wape baada ya uchaguzi kuwashukuru. Unawapa vitenge wa kuchagua. Na kila mtu anatoa. Sasa watachagua yupi? Wa vitenge vizuri zaidi au wa namna gani? Kwa hiyo nadhani ni vizuri tuwe na chama ambacho kinajipambanua katika maadili. Tumeshinda vibaya sana kwenye serikali za mitaa. Na mimi nataka kuwapeni pongezi maalum kwa kazi mliofanya. Sasa wakabaki wanalalama. Wewe unajua tumeibiwa. Wewe umeibiwa na nani? Kuna mitaa mingine, kuna vijiji, kuna vitongoji, hata mtu wa chama fulani hayupo. Sasa mnaibiwa mahali ambapo haupo. Unaibiwa na nani? Maana unaweza kuwa unaota kuibiwa, kumbe hamna kitu. Na mimi niliwauliza, mimi nilipiga kura kwenye mtaa wangu unaitwa Mbweni pale Dar es Salaam, na nilienda Mwanza kufanya kampeni na nilifuatia matokeo katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Ilemela walipata viti 12. Sasa kama ni kuiba, situngeiba vyote. Nyamagana walipata vitatu. Ndivyo walivyostahili. Unalipwa ujira kwa kazi yako. Hawakufanya kampeni.
Nilienda Mwanza pale yakuta vijana sita hivi wana baskeli, wana bendera za Chadema. Ni hawa tu, hawa. Hawa sita watembezi watakufa kabla uchaguzi haujafika. Alafu wanashindwa, wanaanza kulalama. Tumekamata serikali za mitaa. Sasa tunayo kazi moja tu, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na dola ya Zanzibar.